Ya habari za leo, nipende sana kukaribisha katika trick nyingine ambayo imekuja kwa ajili ya kusaidia watu wanaofanya kazi za uandishi katika program mbalimbali, hususan sasa katika sehemu ya Microsoft Word. Kwa Microsoft Word inakuonyesha shortcut mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia katika kufanya kazi zako kwa kurahisisha kazi. Hatua ya kwanza nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapa, nitatengeneza folder la Microsoft, no, nitatengeneza faili la Microsoft Word. Hatua ya kwanza katika kutengeneza faili la Microsoft Word, naweza nikaja hapa. Kama unatumia Windows 7 unaweza ukaja start button, all program. Ukienda all program utaenda kwenye Microsoft Office. Kwenye Microsoft Office utakutana na Microsoft Word. Lakini mimi natumia kompyuta yangu ina Windows 10. Nitakuja hapa start button, naweza nikaja hapa start button, then nikaja kwenye huu mkanda huu. Kashikilia kidogo nika scroll namna hii. Nikiscroll namna hii naitafuta Microsoft Word. Microsoft Word, Microsoft Word, Microsoft Word. Tafuta Microsoft Word. Microsoft Word. Okay, hii hapa Microsoft Word. Nitabonyeza hapo Microsoft Word, itafunguka namna hii. Ikifunguka namna hii, nitabonyeza hapa kwenye blank, itafunguka namna hii. Au ukiona hiyo ni ngumu au ni ngumu kidogo, njoo hapa kwenye start button, andika Word. Andika Word, bonyeza enter. Ukiandika Word ukabonyeza enter, itakuleta kule kule kwenye Microsoft Word. Imeshafunguka namna hii. Au tatumia njia nyingine, nitakuja hapa kwenye desktop, nita right click katika keyboard yangu, nitakuja sehemu ya new. Kwenye new nitatafuta Microsoft Word document, nitabonyeza hapo. Tayari hii kazi yangu ya Microsoft Word imekuja. Naweza nikaandika shortcut Word, shortcut Word hii hapa imefunguka. Nitafungua, imeshafungua namna hii. Sasa nimekwambia leo nakuletea na kuonyesha jinsi ya kupata shortcut mbalimbali kama hauna mwalimu au hujui shortcut mbalimbali. Njoo hizi ni menu, hizi ni menu, hizi ni menu. Tunakuja sehemu ambayo inaandikwa new view. Nikija kwenye view nitabonyeza kwenye view. Kwenye view utaona makorokoro kama haya. Nitakuja kwenye sehemu imeandikwa macros, macros, macros. Nitabonyeza hapo. Kuna sehemu imeandikwa view macros, nitabonyeza hapo kwenye view macros. Katika view macros kama ilivyoonekana namna hii, kwenye macros name nitakuja hapa nitaandika list, command, list command, command double M, commands, list commands. Baada ya hapo nitabonyeza kwenye run. Nikibonyeza run, kuna create a new document which list namba 1 current keyboard setting, namba 2 all word commands. Nikibonyeza hapa kwenye current keyboard setting namna hii, utaona shortcut mbalimbali zinazotumika katika upande wa Microsoft Word. Kuna all caps, control shift A, kuna hiyo hapo, kuna bold control B, kuna bold control shift control this one, kuna browse next control page down. Hizi zote ukizitumia katika upande wa Microsoft Word utapata matokeo chanya kama inavyoonekana pale. Zote ni shortcut za Microsoft Word. Tarudi kidogo, tarudi kidogo. Niko hapa, nitakuja hapa kwenye macros, nitabonyeza view macros, nitaandika list commands, commands. Nitarun hapo, nikirun nitabonyeza hii ya all, nitabonyeza okay. Ukibonyeza okay utaziona zote ziko hapa kama unavyoziona. Asante sana kwa kutazama, fuatilia chaneli yangu ya COSTEIJEN Technology, utapata mengi, triki mbalimbali kila muda zinaingia. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili kila napo upload video zangu au triki zangu uweze kupata taarifa na kuja kujifunza. Asante sana.